Na mtazamaji wa SAUTDIGITAL ndani ya mipaka ya Tanzania, simulizi katika uga wa siasa ni mara hii kuanza kuachiwa kwa wafuasi na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Katika mkoa wa Mwanza, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kupitia kwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa, tumemtafuta mara baada ya kupokea taarifa kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA zikieleza kwamba wafuasi wao walikuwa wanashikiliwa na jeshi hilo, na awali mambo yalikuwa hivi.
Tunawashikilia kwa kosa gani? Kabla hujaniuliza niwaulize, eti unawashikilia kwa kosa gani?
Naam, huyo ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akizungumza nami juu ya sakata hilo. Na sasa tupate kiini cha kina, nini ambacho kipo na kinatokea. Nimepata nafasi ya kuzungumza na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Mwanza Nkobe Sidoni kuweza kusikia kwa mapana juu ya malalamiko ambayo wameyatoa kufuatia hiki ambacho kinapata nafasi ya kuendelea kwa hivi sasa ndani ya mipaka ya Tanzania.
Kwanza nikushukuru kwa kunikaribisha tuweze kufanya mazungumzo mafupi. Viongozi wetu waliondoka tarehe 10 kuelekea mkoa wa Mbeya kwa ajili ya siku ya vijana duniani, ambao kimsingi kitaifa tulikuwa tuna mpango wa kuadhimisha Mbeya kama chama. Kama miaka miwili iliyopita waliadhimisha mkoani kwangu Mwanza, kipindi kile nilikuwa ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Mwanza kwa CHADEMA, na kwa sasa kwa sababu mimi ndio nimeshinda kuwa katibu wa mkoa, hivyo pia mwaka huu baraza la vijana CHADEMA Taifa lilipanga ratiba itakuwa ni Mbeya, na tulifanya mipango mikakati ya namna bora wanaondokaje Mwanza. Tumshukuru Mungu, waliondoka vijana wetu kwa moyo wa ari kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba wao ni vijana ndani ya taifa hili, na kwa kuwa azimisho hili liko kitaifa na kidunia kwa ujumla, kama mimi na wewe, kwa sababu ni vijana, ilikuwa ni kazi yetu, ilikuwa ni siku ya kusherehekea pia sisi kama vijana na kwenda kupata pia taarifa mbalimbali za chama, miongozo ya kimataifa juu ya vijana na mambo mengine. Lakini kilichotokea baada ya hapo, vijana wetu wakati wanaondoka siku ya tarehe 10 jioni ili wafike tarehe 11 wapumzike, walikamatwa maeneo ya Migori, yani manake ni katikati ya Dodoma pamoja na Iringa. Sasa wakati wamekamatwa pale, tukapigiwa simu, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye shughuli za chama mkoa wa Morogoro, tukafanya mawasiliano. Wakati wanakamatwa vijana wetu wakawekwa lock up bila sababu za msingi, kwa sababu hawakuelezwa kosa, mpaka leo hawajui kosa, hata sisi hatujui kosa. Baadaye ndio yaliyoendelea mnayafahamu. Sasa baada ya hapo tukapigiwa simu, tukafuata utaratibu, kwa sababu shughuli nzima ilikuwa chini ya chama. Tafasiri yake vijana wetu walirudi kwa escort kubwa ambayo kimsingi hatujaipenda, iwe leo iwe kesho au kesho kutwa, kwa sababu vijana walioondoka bila kulindwa na polisi, tunatumia nguvu kubwa kulinda polisi kutoka yani tunapozungumza kutoka Migori ni zaidi ya kilomita 900 kuja Mwanza. Watoto wasiokuwa na hatia waliwekwa ndani, saa 7 za usiku wanatolewa, wanaambiwa waondoke, na walirudi kwa mateso makubwa, kwa sababu hakuna uhuru waliopewa, kwa sababu nyuma pana gari la Defender la polisi na mbele kuna gari la Defender la polisi. Wamerudi mpaka kufika jana usiku saa 5 waliingia jiji la Mwanza. Lengo letu kwamba kwa sababu wamerudi salama, sisi kama chama tuliandaa kuwapokelea ofisi yetu ya kanda ambayo ndio makao makuu yetu ya ofisi ambayo yako Nyegezi, nyuma kidogo ya ofisi ya hospitali ya Kamanga. Vijana wetu wamekata walipotaka kushuka wengine, kwa sababu wote hawaishi katikati ya jiji la Mwanza, wapo wanaishi Sengerema, walitaka kushukia Usagara ili wapande kwenda Sengerema na Buchosa. Wapo walioishi Misungwi walitaka kushuka, lakini baada ya kuona vijana wameanza kushuka, polisi walibadilika ghafla na kuanza kushughulika nao tena kwa kuwalazimisha hamna kushuka. Hii ni taarifa sahihi, na kilichotokea baada ya pale, polisi walimshusha dereva, wakamwambia kuanzia sasa hutaendesha gari, tutaendesha sisi wenyewe, kitu ambacho ni kinyume cha sheria na haki za binadamu, kwa sababu hao nao wasukuma hawana panga, hawana visu, hawana jambo lolote. Na walivyofika Mwanza mjini waliambiwa kaa, ingia rock up, bila kuelezwa wanaingizwa kwa sababu gani. Sisi viongozi tunapigiwa simu kwamba badala ya kushuka kanda wamepitilizwa sasa, kwa sababu anaendesha ni askari. Bila sababu zozote. Kuendesha gari la mtu bila ruhusa maalum ni kosa kwa mujibu wa sheria, na tutawashtaki kwa sababu chama kinajipanga kwa ajili ya jambo hili. Na baada ya pale wamewekwa rock up vijana wa watu bila shida yote, wameteseka. Yani kumbuka, wamewekwa rock up wakiwa Migori zaidi ya masaa 9.
kutoka walipofika kule asubuhi mpaka saa 7 za usiku. Wamefika saa 6 za usiku Mwanza, wakawekwa lock up mpaka saa 2 za usiku, kitu ambacho katika masuala ya kawaida sio heshima na sio ustaarabu wa Mtanzania, hasa sisi tunaokaa kando kando ya Ziwa Victoria na watu wa Mwanza. Ilipofika asubuhi, wakili wetu na mwanasheria wetu wa chama Eliki Muta, katibu wa kamati ya haki ya sheria na haki za binadamu, alimpigia RCO kutaka kujua kwa nini wamewekwa ndani. RCO alichokisema, naomba uje. Kwa hiyo wakili akaenda, alipofika RCO akapiga vituo vyote vya polisi simu kwamba naomba muachie bila masharti yoyote. Sasa tumetesa watoto wa watu wamekaa ndani, tumewanyanyasa, wametolewa saa 4 na ovyo tumemaliza vikao, muda umeenda, kwa sababu mwenyekiti wetu wa mkoa aliwapokea ile asubuhi na wanasheria na wanachama wetu wa Mwanza wamewaachia, lakini kwa mateso ambayo mpaka sasa tunapozungumza mimi na wewe, vijana hawajui kosa lao, hawajui kwa nini wamelala lock up mbili, hawajui kipi kimewafanya kuishi lock up kwa siku nzima ya saa 6 mpaka saa 2 za asubuhi. Kwa hiyo na walipelekwa vituo viwili vya polisi, wamepelekwa Central na wakapelekwa kituo cha Kirumba, ambalo ni makosa na tunakemea jambo hili kwa kweli, hataki tukufumba macho, ni baya.
Naam. Moja kati ya mambo ambayo yamezungumzwa na kusomeka katika mitandao ya kijamii kwamba wapo baadhi ambao walikuwa wameshambuliwa. Hii ina usahihi kiasi gani?
Na kwa kuwa sikuwa kwenye sehemu ya msafara, watu wetu wengi wameshambuliwa, hilo hatutaki kulikataa. Ameshambuliwa kaka Rusako, ameumizwa. Mheshimiwa Sugu, tunavyozungumza, taarifa nyepesi na njema kabisa kwamba yuko hospitali mahututi, hali yake ni mbaya. Kiukweli viongozi wetu wengi wameumizwa sana, wameumizwa na hata kuna kupigwa, lakini kuna kupigwa kupata chakula, afya ni bora. Vijana wetu hawa walikuwa wanapata vyakula kama watumwa. Wamesafiri kutoka Mwanza saa 10 za jioni, wamefika Migori saa 2 asubuhi, wamekamatwa, hawajala mpaka usiku. Saa 4 wanatolewa Migori usiku, wanasafirishwa kuja Mwanza. Afya ni uhai wa mtu. Kwa hiyo kuna waliopigwa rungu wapo, lakini wapo waliopigwa kwa sababu hawajapata chakula. Hiyo ni adhabu kwa Mtanzania na ni kosa kwenye sheria za haki za binadamu kumnyima mtu chakula ambaye hana kosa, ni kutomtendea haki yake ya msingi ya kisheria. So wapo wengi ambao mpaka sasa wako hospitali. Kuna mwenyekiti wetu wa mkoa wa baraza la vijana jimbo la Arusha mjini ameumizwa mguu, anachechemea mpaka tunapozungumza. Wameumizwa, lakini hata mpaka tunapozungumza ukiuliza polisi hawajatuambia kosa la vijana hawa waliopigwa ni nini, hawajatuambia.
Moja kati ya mambo ambayo tumefanya mapema hii leo kama Radio Sauti ni kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza.
Na
Mwanzoni kabisa kati ya swali la kwanza na la pili akakanusha na kukata simu yetu akisema kwamba taarifa ambazo mnazitoa hazina usahihi. Hili kwenu msimamo ni nini?
kwanza alikanusha kwenye lipi kwamba hawajawalaza ndani.
Naam.
Wamekamatwa saa 6 za usiku na wamewekwa kituo cha polisi Central Kati kwa maana ya Mwanza, na watu wengine wamepelekwa Kirumba, na tunajua idadi kwenye kila chumba waliwekwa watu wangapi. Kama amekanusha, ya mfano kwenye Central waliwekwa watu 15, kwa sababu watu wetu jumla walikuwa 34, wakagawanywa kwa mafungu wa kike na wa kiume.
Walikuwa wangapi wangapi kwa mujibu wenu?
Wengine wakapelekwa kituo cha polisi Kirumba. Wanakataa nini wakati wamefika saa 6 usiku, tumewatoa saa 2 kwenye mikono yao? Wanakanusha nini? Yaani polisi aliyekamata anakanusha taarifa ya ukamataji wake.
Nini ambacho mnapanga kukifanya kwa hivi sasa?
Tutaenda mahakamani baada ya chama kukaa na kufanya tafakuri ya mwisho, kwa sababu mpaka sasa tunataka kujua, kwa sababu kuna watu wengine wameachwa na magari kwa sababu walikuwa wakitolewa watatu, watu wanafukuzwa, ondokeni kama mbwa, ambao ni kosa. Kwa hiyo kuna wengine wameachwa. Tunataka kwanza tupate hali halisi kwamba kila mmoja amefika nyumbani kwake, hali yake ya kiafya nijue, thamani na muda tulioutumia ni kiasi gani, usafiri tumetumia kiasi gani, then chama kitafanya utaratibu wake wa kisheria na kikatiba kujua nini kinafuata. Nafikiri kwa kuwa msemaji wa chama ni mwenyekiti na makamu wake, lakini cha pili katibu mkuu ni mtendaji mkuu, watasema hatua ya awali, kwa sababu afya zao pia mpaka tunavyozungumza haziko vizuri sana.
Nini ujumbe wako kwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na wafuatilizi wa masuala ya siasa nchini Tanzania?
Jambo la kwanza ambalo ni washauri vijana wenzangu na watu viongozi wote wanachama, hata tu wanachama wa CHADEMA, mtu yoyote mpenda demokrasia, hii ni indicator mbaya sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunashukuru Mungu kwa sababu hili jambo limejitokeza mapema kutupa alarm Kwamba nini kinaenda kufuata. Aliyoyasema Nape Nnauye hajawahi kukamatwa akawekwa ndani, yamejitokeza. Aliyoyasema kijana wa Kagera, mwenyekiti wa UVCCM, ya kutesa na kupiga watu wanaendelea, hajawahi kuhojiwa popote. Aliyoyasema kila kada wa Chama cha Mapinduzi alijitokeza. Kwa hiyo sasa kila kiongozi na mwanachama wa Chadema, kila mwanachama na mwananchi wa kawaida kwenye mkoa wangu wa Mwanza, mpenda demokrasia, ajiandae kisaikolojia kujua kipi kinafata kwenye mwezi wa 11. Kwa hiyo tunaanza kujiandaa mapema kujua tunajihamije, lakini ushindi kuing'oa CCM kwenye serikali za vijiji na vitongoji na mitaa yake sio swala la kujadili kesho. Tumeshajadili, tutawang'oa, haijalishi wang'oa kwa staili gani. Msiba uko pale pale, wachague wafe haraka au wafe polepole. Mimi nakushukuru sana,
Asante sana katibu, na wakati mwema.
Mungu akubariki sana.
Amina. Na mtazamaji wa SAUT Digital, endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Katika Facebook andika Radio Saut 96.1 FM. Ukitutembelea katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa YouTube, Instagram, X pamoja na Thread, huko utapatikana kwa jina la SAUT Digital. Mimi naitwa Martin Nyoni, endelea kuwa nasi kwa simulizi na habari mbalimbali ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.